Jiandae.
Nakushukuru Mheshimiwa Spika kwa kunipa nafasi na mimi nikaweza kuchangia katika bajeti ya wizara hii ya uchukuzi. Mheshimiwa Spika, kwanza leo nimefurahi upo hapo kwa sababu naamini dakika zangu utazipata zote. Kwa sababu wewe ni mlezi wa wana kweli kweli. Mheshimiwa Spika, nianze kwanza kwa kukipongeza chama changu cha ACT Wazalendo kwa kutimiza miaka 10 toka kuanzishwa. Lakini kutimiza miaka 10 bila migogoro, lakini kuwa ni chama ambacho kinakuwa kwa kasi sana. Ni chama ambacho kitakuja kuiondosha CCM madarakani. Mheshimiwa Spika, nianze kuchangia sasa. Mheshimiwa Spika, kwanza nianze na suala la uwekezaji wa kampuni binafsi katika bandari yetu ya Dar es Salaam.
Taarifa. Taarifa.
Mheshimiwa Spika, ni jambo jema sana, ni jambo la kupongeza, ni
Taarifa. Taarifa.
Mheshimiwa Mohamed, subiri kidogo.
jambo zuri.
Mheshimiwa Mohamed, subiri kidogo, kuna taarifa.
Taarifa.
Nani anasema
Tale tale.
Mheshimiwa Hamis Taletale.
Mheshimiwa, nampa taarifa mwongeaji, inawezekana akawa anaota, aamke. Hakuna chama kinachoweza kukitoa Chama cha Mapinduzi madarakani.
Mheshimiwa
Mheshimiwa Spika, taarifa yake siipokei.
Mohamed, umeipokea taarifa hiyo?
Mheshimiwa Spika, taarifa yake siipokei kwa sababu hata yeye aliota kuja kuwa mbunge na leo ni mbunge. Kwa hiyo chama pia nacho hivyo, sipokei. Mheshimiwa Spika, naendelea na mchango wangu. Na mimi tena sijui mnapata tabu nini. Mimi nawapongeza. Ni very rare kumkuta mpinzani anapongeza, lakini kwa vile nimeona kuna jambo zuri nawapongeza. Kuna hili uwekezaji wa kampuni binafsi ya bandari yetu kutoka gate namba 1 mpaka namba 7 pale. Kwa kweli jambo hili mimi nimekuwa nikilifuatilia kwa karibu na nimeona kwamba hii kampuni ambayo imepewa, naamini kwamba itakuja kuiokoa nchi hii. Nakumbuka wakati tunaleta mijadala ya kumweka DP World, Mheshimiwa Waziri wa Fedha alisema hii inakuja kuchangia 62% ya bajeti yetu. Sasa tunataka nini wa Tanzania? Tunaona hapa 2023 makasha 600,000 ndiyo ambayo yalikuwa yanapata huduma, lakini sasa hivi mpaka imefikia 800,000. Ni jambo jema, ni jambo la kupongeza. Tuna imani kwamba ikiingia kampuni binafsi mapato haya yatakuja kufikia kama alivyosema Mheshimiwa Waziri wa Fedha. Kwa hiyo jambo hili ni jambo jema, tumuunge mkono Mheshimiwa Rais ili awatumikie Watanzania. Na mimi nasema kwamba hawa DP World kwa sifa nilizoziona natamani wafike Zanzibar nao waende wakahudumia bandari za Zanzibar. Na niache sehemu hiyo Mheshimiwa Spika, nakuja kwenye mizigo inayotoka Zanzibar kuja Tanzania bara. Mheshimiwa Spika, jambo hili Wazanzibari ama wafanyabiashara wote linawakwaza kwenye upande wa wharfage. Utaratibu ambao wharfage unachaji kwa mizigo inayotoka Zanzibar sio, tunaona kwamba sio sahihi. Mheshimiwa Spika, tunawashukuru wenzetu wa TRA. Wao wana differential tax. Manake ukilipia tax kule Zanzibar, kule tunalipa half of ile duty. Ukija hapa unalipa tofauti yake. Lakini hawa upande wa wharfage mpaka leo wameshindwa kuwasikiliza wafanyabiashara wanaotoka Zanzibar. Kwa nini? Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, mimi ningeomba wizara hii ilichukulie serious jambo hili. Wharfage hii ipungue kwa wale ambao mizigo inayotoka Zanzibar. Lakini pamoja na hayo, sisi watu kutoka Zanzibar ambao tunaleta biashara zetu Tanzania bara, tuna jambo jingine linatuchanganya, linatusumbua. Hili jambo la storage. Storage kwa mizigo inayotoka Zanzibar inapewa 24 hours, lakini kwenye chaji inachajiwa sawa sawa na ile chaji iliyopo kwenye sheria. Na hili jambo ni la kutungia kanuni tu, kwa sababu hii mizigo ni loose cargo, tunaweza tukapunguza wharfage, lakini wakati huo huo masaa 24 hayatoshi.
Mheshimiwa Spika, nimeshazungumza na wabunge wengi humu wakiwemo wa CCM, wamesema watanisaidia kushika shilingi leo. Kwa hiyo na mimi nitashika shilingi. Sawa eh? Nitashika shilingi kwa hili kama waziri hajatoa kauli kuwasaidia wafanyabiashara kati ya Zanzibar na Tanzania bara. Hili jambo sio sahihi. Haiwezekani watu wanaotoka nchi za jirani wanaopitisha hapa wanapewa siku 7, wanapewa siku 14, wanapewa siku 21. Sisi watu wa Zanzibar, nchi ambazo tumeungana, muungano wa mfano, leo tunaonekana kwamba masaa 24 kwa mzigo na chaji ni zile zile. Namuomba Mheshimiwa Waziri jambo hili aliangalie na timu yake ili kuwapa comfort wa Tanzania wote. Mheshimiwa Spika, niendelee na suala la meli hizi za abiria. Mheshimiwa Spika, sasa hivi meli za abiria zinafanya kazi nzuri hapa kwetu kati ya Zanzibar na Tanzania bara. Lakini jambo la kushangaza na la kusikitisha, meli zetu hizi hamna afisa wa afya mule ndani, hamna daktari. Tunabeba abiria zaidi ya 600 kwa muda wa masaa 3, wanaingia wagonjwa, wanaingia wazazi, lakini hamna daktari. Siku moja mimi imeshatokea, ametokea mzazi anataka kujifungua ndani ya boti, hamna daktari. Bahati nzuri nilikuwa nimekufuatana na ndugu yangu ni daktari, nikamwomba aende akasaidie. Kama hakuwepo ingekuwaje? Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, jambo hili namuomba waziri alichukue ili kila boti ya abiria au meli ya abiria afisa wa afya awepo. Lakini jengine Mheshimiwa Spika ni suala la kontena zetu hizi ambazo biashara yetu ya Zanzibar na Tanzania bara. Kipindi cha nyuma kontena zilikuwa zinapitia Kenya zinakuja Zanzibar. Sasa hivi tumeanzisha kuleta kontena hapa Dar es Salaam, tunafanya transshipment kule kupelekea Zanzibar. Lakini jambo la kushangaza, nchi nyingine transshipment gharama zinakuwa chini, lakini kwa sisi wa Zanzibar ziko juu. Sijui ni kwa nini. Lakini jengine ni kwamba zile container umeshafanya assessment kwamba inakwenda Zanzibar, inapangiwa kwenda ICD, kuongezewa gharama na muda, mwisho wake unakutana na vikwazo vingi. Mheshimiwa Spika, jambo hili sio sahihi. Tunaiomba Wizara ya Uchukuzi kwa upande wa TPA walione hilo, wasizipangie hizi container zinazokwenda Zanzibar kuzipeleka ICD. Hili ni kero kwetu sisi na biashara zinakuwa zinakwama. Mheshimiwa Spika, nataka kuzungumzia suala la usafiri na upepo huu uliotokea juzi. Mheshimiwa Spika, huu upepo umeleta janga kwa sisi wasafiri wa kutoka Tanga kwenda Pemba. Tena nataka kuwapa pole wananchi wangu wa jimbo la Konde. Boti ambao walikuwa wameweka mizigo yao ilipotea mpaka huko nchi za Kenya na mizigo ile ikapotea. Hivi sasa hawana mtaji tena. Mheshimiwa Spika, kwa nini serikali mpaka leo inashindwa kuunda meli ambayo itatoa usafiri wa uhakika kati ya Zanzibar na Tanzania bara ili kuepusha jambo hili? Na hili jambo kwa kweli ni jambo linatakiwa lizingatiwe. Niliweza kusema wakati fulani na wananchi wa Tanga walinipongeza sana. Sio jambo la Zanzibar peke yake, ni jambo la nchi nzima. Mheshimiwa Spika, niende kwenye suala la kuwapa maisha rahisi ya wananchi. Katika kwanza nirudi kwenye TASAC. TASAC hii nimeona kamati, taarifa ya kamati wamesema kwamba isema kwamba haifanyi kazi vizuri. Kwenye kamati, taarifa ya kamati. Na mimi naunga mkono kwa sababu vyombo vyetu hivi vilivyosajiliwa kati ya bara na Zanzibar. Kule Zanzibar kuna regulatory, kuna ZMA na hapa kuna TASAC. Lakini inapokwenda kule wanazisimamia, kuna sheria zinaongozwa vizuri kwa upande wa Zanzibar. Ukija huku bara, TASAC wamefanya ni chanzo cha uchumi. Kila wakienda kwenye meli wanaikagua, wanatoza fine. Kwa nini kwa wakati mwingine wasiweze tu kutoa maelekezo, elekeza hichi, elekeza hichi? Wao wakishakagua wanatoza fine. Jambo hili sio zuri. Tunamuomba Mheshimiwa Waziri hizi fine zipungue. Wao wanatoa maelekezo, wao ni walezi, wao ni wazazi. Sisi tuko tayari kushirikiana na wao kufanya biashara kati ya Zanzibar na Tanzania bara. Asante Mheshimiwa Spika.
Asante sana.